Alhamdulillah.
Asubuhi mpaka sasa hivi saa 10 kasoro. Nini hasa kimekusukuma hapa?
Kimenisukuma kwa sababu viongozi wangu wako hapa, ama kwamba ni wafanyakazi wetu, kwa sababu sisi ndo mabosi watu wa Young African, wanachama ni mabosi, hawa kina engineer ni kama wafanyakazi wetu ambao tunawatuma sisi, na kweli tulichowatuma sisi wametekeleza, na kauli yao moja ni kwamba hatucheze, au mingine ni mijadala tu. Kwa hiyo sisi tunashukuru viongozi wetu wanatutii sisi kwanza, kwamba tunachowaambia wanatelekeza huko ndani, wametekeleza. Kwa hiyo ni kitu bora sana kuliko kitu kingine. Kwanza wametupa heshima sisi. Kwa hiyo kiongozi wako akikupa heshima pia naye mpe heshima. Tunashukuru walichokifanya. Na ndio maana tangu asubuhi tuko hapa. Hatujakaa nyumbani.
Pengine engineer mmemsikia pale. Kwanza amezungumza nini kauli aliyoitoa pale mpaka imefanya nyinyi muendelee kuimba mnasema hatuchezi?
Neno la kwanza, yani kwanza wajiuzulu wote, uongozi wote uangalie ni uongozi ambayo kwetu sisi tunauona uongozi sio wa mpira.
Engineer amesema kwamba nyinyi si ndio mliotutuma kazi?
Sawa?
Ndio.
Ujiuzulu, utoke madarakani, alafu
Tukasema ndio. Basi nashukuru. Akaingia ndani ya gari.
Sasa mmeondoka vipi na kujua kwamba yeye uko ndani labda akaenda kusema kwamba hamchezi?
waweke uongozi wa mpito nani mwingine wa mpito, alafu sio swala la kucheza mechi. Tutakaa tutafikiria, sio kucheza.
Nikwambie tu kitu dada yangu, kwa sababu hapa watu ni wengi, maadui na wasiokuwa maadui wako hapa.
Tutafikiria fikiria. Tumewatuma viongozi wetu kwa sababu wao kwa mfano wamebeba dhamana kwetu sisi.
Kwa hiyo kasema mmetutuma kazi, ndio sisi wenyewe tutakutana nyumba moja, tunakaa nyumba moja.
Sisi ndio tunachukua nini?
Bahati nzuri klabu yetu ni klabu bora kuliko klabu yoyote hapa Afrika.
Tunalipa changa, hela hakuna, tunanyima wake zetu kuwapa hela, tunanyima mama zetu watoto wetu, tunaenda kwa kamaliza.
Tuna ukumbi, tuna kila kitu. Kwa hiyo tutakutana sisi wenyewe, atatuambia vizuri alichoongea humu ndani, lakini sio mbele za watu.
Umeelewa vizuri?
Tumezungumza na rais msaidizi, Vice President
Alafu huku nyumbani unaangalia leo na
Yeah.
Arafati Haji, anasema maji na mafuta itajitenga.
engineer lazima kwa sababu ndio mwenyekiti tuliokupa dhamana, umeelewa?
Ndio.
Sasa kama itakuwa atasikiliza, ndio viongozi wa serikali ndio hawezi kupuuza, huwezi kuwapuuza, wana nafasi yao.
Na kweli maji na mafuta yanajitenga, na anakuambia kwamba ogopa maji yaliyotulia. Kwa hiyo Arafat Haji ni mtu ambaye sahihi na mtu ambaye amenyooka.
Hao viongozi ambao wenyewe kusema kwamba timu za migomo
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tulitaka viongozi kama wale tangu zamani, ambao sasa hivi Yanga naona ndio tumeshawapata viongozi ambao tunawahitaji sisi tangu enzi hizo. Kwa hiyo wanachokifanya hapa viongozi wetu, sisi tuko pamoja nao. Sisi tungeambiwa hata tuje saa 11 mpaka saa 5 usiku, sisi tulikuwa tuko tayari.
wanaoambia waende uwanjani ni nani? Wanayelipa tiketi kwao ni nani? Wanayekata kadi pale ni nani?
Pengine kuna watu taarifa hii mliiona wenyewe mkasukumwa kuja, au kuna namna vipi ilikuwaje kwenye
Sisi tunahamasisha watu wanakata, wanakula, wanalipia kadi. Maana yake sisi msimamo wetu
Kwamba labda tumefika hapa,
ushawishi mpaka
kama viongozi watashindwa kusimamia msimamo huu, waende pale wakalie jambo, watuachie jambo letu, tuchague mtu mwingine
tulijua kwamba kuna wafanyakazi wetu wako ndani. Mabosi lazima tuwe nje tunawaangalia kitu gani kinachoendelea.
wafanyakazi walikuwa ndani,
akae
Tuko
mabosi mlikuwa nje,
hapa.
nje lazima tuangalie mabosi wetu, wafanyakazi wetu wanafanya nini humo ndani.
Injinia ndio sehemu ya kujulikana kiongozi wa mpira ndio yuko hapa.
Na kweli kina engineer walichokifanya humo ndani ni kitu sahihi na wameondoka
Sisi ndio watu wa kuwafundisha
lakini
vizuri kabisa.
mpira Tanzania. Tusimame hapa.
hamjakijua bado.
Yanga Afrika hii nafasi ndio kuwafundisha mpira
Mtu anaonekana uso tu, appearance ya mtu
Kwa hiyo umeona nyuso ya
haki haki na kanuni na
hii
Engineer Hersi
sheria na taratibu.
inatabasamu.
inazungumza mengi.
Yes, nyuso ya Arafat inazungumza, nyuso ya engineer inazungumza, Ngai inazungumza.
Yangu ndo hapa.
Kwa hiyo kuna kitu bora kipo mule ndani. Hivyo sisi ndio tunavyotaka, kwa sababu nyuso zao pia zimepevuka kwa zimenawili, ziko bashasha. Kwa hiyo sisi lazima na sisi tuwaone wale wako bashasha, na sisi sura zetu ziko bashasha. Ndicho kitu tunachokitaka sisi.
Misimamo hii mliokuwa nayo pengine hamuhofii chochote.
Hakuna, kwa sababu sisi kanuni ni iko kwetu. Wewe haikuruhusu wewe kugoma mechi, kugomea mechi, halafu sisi tuogope. Hakuna kitu kama hicho duniani. Wewe umegomea mechi, sisi tupewe pointi 3. Mtajuana nyinyi wenyewe huko, kama mliambiana msije mje nyinyi wenyewe, lakini sisi tunaenda kikanuni.
Mambo kwa wanasimba yamekuwa mepesi sana.
Mambo ya
Wao wanasema wanacheza na nyinyi hamchezi.
sister, busara ndizo zilizomharibia Kabwili kuondoka hapa nchini, zilizomharibia busara. Yes, Kabwili alikuwa na ushuhuda wote kwamba mechi watu wamemtumia hela mamilioni ya pesa na ushahidi anao. Wakesho yake akaleta propaganda zisizo na msingi. Hadi mtoto watu amemharibia mudi. Umemuona? Ile mechi ya nani yule mtoto yule Morrison tulikuwa tumeshinda, tukakuogopa watu watashushwa daraja, wamesema Morrison kashinda kesi. Hizi mambo ya busara ndo zinazowapa watu kipaumbele, ndo zinashusha ubora wa ligi yetu. Baadaye anajitahidi kuonesha ligi kuwa ligi namba 4, namba 5, namba 6 Afrika kuwa ni ligi bora. Lakini kuna watu wanaishusha. Hii ligi ingekosa hawa watu wa bodi ya ligi yao kuleta mambo ya kizembe zembe, ilikuwa namba 1 hii ligi. Lakini wao kila siku wanatulet down, kila siku wanatulet down. Kisa busara. Sisi busara tutaki. Busara ndo unakuja na mbuzi lori zima unatuambia busara.
Ulichoona mule.
Hatuchezi. Busara unakuja. Tumeshaona kwamba wazee washaongea waliokuja siku ile, bado mbuzi kuongea.
Bado?
Waliokuja siku ile mbuzi na wazee, wazee washaanza kuongea, bado mbuzi kuongea.
Bwana, shukrani sana.
Shukrani, asante sana.